Hii ni film review na leo tupo na Death Warrant. Hii Death Warrant ni filamu ya mwaka 1990. Death Warrant ni filamu ya kusisimua ya Kimarekani ambayo director wake alikuwa ni Deran Sarafian, pia ilitayarishwa na Mark Dice. Filamu hiyo iliandikwa na David G. Goyer kama story script alipokuwa mwanafunzi katika USC, na ilikuwa ni filamu ya kwanza ya Goyer kuuzwa zaidi zaidi na zaidi. Director huyu umeona, toleo la kwanza lilitoka tarehe 14 Septemba 1990. Namna hiyo, Deran Sarafian director mwenyewe. Katika movie hii wana kuna waigizaji wakubwa kama Jean-Claude Van Damme ambaye yeye alichukua uhusika mkubwa kabisa, alicheza kama Louis Barker. Kuna Cynthia Gibb amecheza kama Amanda au ni mwanadada. Kuna Patrick Kilpatrick amecheza kama Christian the Sandman Naylor. Robert Guillaume amecheza kama Hawkins. Joshua Josh Miller yeye amecheza kama Douglas Tisdale. Kuna Attila Farah amecheza kama Sergeant de Graaf. Pia kuna George Dixon amecheza kama Don Vogler. Kuna Abdul Salam amecheza kama Eli Razak katika filamu hii ya Death Warrant, yani warrant ya kifo. Movie hii ya Death Warrant ni movie ambayo inaonyesha wanajeshi ambao ni wanafanya uhalifu, pia wanajihusisha masuala ya ubadhirifu wa mali za umma. Yani hapa nazungumzia masuala ya kikorapti, masuala ya rushwa, ambapo sasa tunaona mwigizaji mmoja ni kama Louis Barker ambaye yeye anakuwa yupo jela. Umeona, anakuwa ni mmoja kati ya watu hao wauaji wanaokuwa wanaua watu, wanajihusisha na masuala ya ajabu ajabu, biashara za madawa ya kulevya pia zikiwa zimo. Movie hii imepata kuuza box office dola za Kimarekani 47.7 milioni, ambapo ukiachana na hii pesa iliyoandaliwa kwa ajili ya kutengeneza movie hii ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 6. Hapo ukijaribu kucheki hapa walipata faida zaidi ya milioni 40.7 ukitoa ile waliotengenezea movie ambao ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 6.